Yes, barabara kabisa. Hii ni Power TV kutoka maeneo ya Sweden, ndipo tunapopatikana. Hey, ndugu yangu mtazamaji wa Power TV popote pale unapotupata, siku ya leo tunakuambia ya kwamba tumekuletea ngoma kali sana ambao brother Alikiba ameenda kuiachia sasa ni masaa 15 ambazo zimepita. Ndugu yangu popote pale ulipo na unatufata kabisa round and clear, tunakueleza ya kwamba Alikiba ni msanii mkongwe, msanii ambaye anajielewa, msanii ambaye anajua kuimba mziki. Na kijana huyo bwana alianza mziki toka zamani, toka kipindi kile cha sijui za enzi zile bana, na anafanya tu vizuri. Naweza nikasema sasa ni kama miaka 20 yupo kwenye game ya mziki, ama miaka 20 na zaidi yupo kwenye game ya mziki. Na kwa sasa ndugu yangu Alikiba ameenda kutoa ngoma nyingine kali ambayo ni exclusive sana, ambayo inasema kwa jina la Mahaba. Unajua mahaba wewe? Mahaba bana, unayajua? Yes, kama unajua mahaba, Alikiba akaenda kutoa ngoma ya Mahaba ambayo imefanya vizuri. Bado ngoma hiyo ina masaa 15 tu, na ngoma hiyo bana imeenda kudamshi sana, imeenda kutisha sana maeneo ya pale YouTube. Kwa hivyo nakuomba ingia tu YouTube channel ukaende kuangalia ngoma hiyo ya brother Alikiba. Basi usikose kusubscribe YouTube channel yake kwa ajili ya kupata update kali kali kutoka kwake msanii wetu Ali mtoto wa Kiba. Ali mtoto wa Kiba, ama tunaweza tukamuita yeye ndo king wa music pale maeneo ya Tanzania. Is the king of music in Tanzania. Is doing good, is doing perfect. So we going to listen to his music. Hii ni Power TV kutoka maeneo ya Sweden. Tunaenda kusikiliza ngoma ya brother Alikiba, msanii mkongwe, msanii ambaye yuko kwenye game miaka 20. He is on the game 20 years now. Brother Alikiba is still doing good, my brother, my sister. Let's go. Twende basi tukaipate ngoma ya Alikiba.
Sikiza kuna mahaba, yeah, mahaba, mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha. Ni neema ukiwa na hema, mapenzi yanachosha yanafuja raha. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu alonizaa. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile,
Yes, huyo ni Alikiba bana na ngoma hiyo kali sana, nakwambia mapenzi ya mkataba. Yeye hataki kabisa. Afadhali aende akampende mama yake kuliko kumpenda mtu mwingine. Ndugu yangu, kama bado na mapenzi ya mkataba na mpenzi wako, basi achana na hiyo mapenzi bana, ndo Alikiba anavyotuambia. Hapo ukiangalia hii ngoma vizuri kabisa ilivyokaa kivideo video yake hivi imekaa smart smart kabisa. Kaka huyu mimi namkubali bana, twende tusikilize hiyo.
sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile, sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Mwenzako mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka, yeah. Mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, nimefufuka, yeah.
Yes, ukisikiliza ngoma hii utafikiria labda brother Alikiba kuna kitu fulani ambacho kimemtokea, lakini ndugu yangu hamna chochote kile ambacho kimempitia kabisa, ila ameenda kuambia watu ya kwamba mapenzi ya mkataba twende kuachana nayo. Ndugu yangu unayetufuata, hii ni Power TV kutoka maeneo ya Sweden, ndipo tunapopatikana hapa tukisikiliza kabisa ngoma hii ambayo ni exclusive sana kutoka kwake brother yetu Alikiba. Kwenye mic ni wako Uwezo Power, na pale kwenye kamera tuko naye Akose, mtoto wa shangazi huyo. Nasema asante sana ndugu zangu ambaye tunaenda kuburudika na ngoma ya Alikiba. Siku ya leo tunaenda tu kuburudika na kidogo tu ya brother Alikiba. Kama unahitaji basi kwenda kuisikiliza na kuiona ngoma yote mwanzo hadi mwisho kabisa, ingia pale maeneo ya YouTube uende kuiangalia, utaona mpaka video yake jinsi inavyokaa kwenye quality moja kali sana. Brother Alikiba, big up sana mtu wangu. Popote pale ulipo mimi nakukubali kakangu, na kama utanisikiliza, hii ni Power TV kutoka maeneo ya Sweden. Tunahitaji support yenu maeneo hayo. Salamu kwa King Music yote hapo kwenu Dar es Salaam, nawapenda sana na Power TV inawapenda sana. Kwenye mic ni Uwezo Power anasikiliza mziki mkali sana kutoka kwake brother Alikiba kutoka nyumba ya Power TV maeneo ya Sweden. Twende basi tumalizie na Alikiba hii ngoma yake.
Sikiza kwanza we dada,
We dada.
Misongeni alishanikaba, mapenzi yalinikausha, natamani kuwa single, ila na upwiru unakabako, mabinti wenye vifundo, hao ndio mi wananitoa roho, na siri tu ya jambo lile ni kama chakula lazima nile, ni mbovu sana jambo lile, na ufundi wa kutosha oh.
Yeah. Fundo. Ile. Ile.
Na siri yake tu jambo lile ni kama chakula lazima nile, ni mbovu sana jambo lile, na ufundi wa kutosha oh. Mwenzako mimi nilikufa.
Asante sana ndugu yangu unayetupata round and clear kabisa. Hapo ndo tumemaliza kipindi chetu. Kwa hivyo brother Alikiba anakueleza ya kwamba mapenzi ya mkataba kwake yeye hahitaji kabisa. Ndani ya nyumba uko nami Uwezo Power, mtoto wa mama. Kwenye kamera hapo ni brother yetu Akose kutoka maeneo ya Sweden. Tunapatikana hapa Power TV kwa image kali kali kabisa tunakuletea kutoka hapa Power TV, na kama unaweza ukatoka maeneo ya Afrika ama Dar es Salaam na wewe ni msanii mkubwa unahitaji kuja kufanya kazi na Power TV, tumekukaribisha kwa sababu tunafanya kazi zote. Tunafanya music recording, tunafanya video production na tunafanya interview pia. Kwa hivyo big up sana brother Alikiba popote pale utakaosikia sauti ya Power TV kutoka maeneo ya Sweden. Na nasema unaweza sana kaka yangu. Mimi nakukubali, nakubali Kings Music, nawapa support kali sana ndugu yangu popote pale mnapotupata. Hii ni Power TV kutoka maeneo haya ya Sweden, na kwenye mic ni Uwezo, na pale nyuma ya kamera ni brother yetu Akose. Asante sana na Mungu awabariki.